Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka na tunaongea trending story hapa, niko na Nasoro. Tunazungumza story za kisoka tu vile ambavyo anaiona timu yake kuelekea Ligi Kuu Tanzania Bara kurejea tena baada ya michuano au mechi za FIFA Series, tunaona ligi ikiwa inarejea. Nini maoni yake katika hilo? Lakini pia kukiwa na taarifa mpya, kuna baadhi ya majeruhi wakiwa wanarejea katika ligi, ikiwa Young Africans inasumbuliwa na majeruhi wengi sana. Maoni yako ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 ya burudani na michezo. E bana, udhamini mnene sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana msimu huu wa sikukuu ya Pasaka kupata huduma bora, kupata huduma safi katika matawi yetu yote sita ambayo yanapatikana Dar es Salaam. Buguruni Rozana pale mkabala na kuteza polisi, unaweza kufika pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, au pia uko pale Kibada, Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, Kigamboni Mikwambe Mali Asili na Tuangoma kwa Sako. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. Nasoro, ligi inarejea. FIFA Series au zile mechi za FIFA Series tayari zinatamatika. Ligi bwana, Ligi Kuu Tanzania Bara tarehe 1 inarejea. Nasoro, mlituahidi kwamba Yanga ikirejea itakuwa Yanga nyingine, itakuwa ni hatari.
Kwanza Babu Ali umefika kwenye FIFA hapo. Sio tunalukaluka vitu vingine. Ukivichokoza lazima tuviongee.
Ndio.
Katika shirikisho limefeli.
Bwana bwana.
Na hii usiogope kapandishe. Katika shirikisho la Tanzania limefeli. Basi mechi hizi mbili za kalenda za FIFA.
Kwa nini? Kwa nini Nasoro?
Ewa. Sisi tulivyo, manake tunapambania nchi yetu ipande viwango vya soka vya dunia. Mfano mdogo, kawaangalie Zambia. Mechi wao wameenda kuomba na Ufaransa. Kwa nini wameenda kuomba na Ufaransa? Wameenda kuomba na Ufaransa, wanajua wakipata sare wamepanda, wakishinda wamepanda, wakifungwa wamebaki pale pale. Haya, Tanzania imeenda kucheza na nchi gani?
Makao.
Makao ipo nafasi ya ngapi za FIFA?
Sijajua mimi 20 ngapi.
Jana umeshinda 6, umepata nini? Haupandi na wala ushuki. Ila yule alokufunga akakushusha.
Hebu Nasoro tuweke sawa. Kwani hizi mechi unapangiwa au wewe ndio unaomba?
Hizi unaomba wewe. FIFA wao wanaweka kalenda zao. FIFA hawapangi bwana. FIFA wanaweka wao kalenda zao, wewe unachagua uende kucheza na nani. Kwa hiyo FIFA wametupangia sisi tukacheze kiligi. Yaani wapange tu Tanzania, Uganda, Tanzania, Rwanda, zile nchi mbili ambazo hazina majina na wala hazijulikani FIFA ziende kucheza na Tanzania, wengine wacheze mechi zao.
Hazina majina vipi na majina unayaona bwana Nasoro?
She wangu kuna mmoja yupo nafasi ya 289. Sisi tupo 205, unaenda kuchezaje na huyu? Babu Ali. Haya, kuna watu wanasifia jana timu ya taifa imeshinda goli 6. Wamemfunga nani? Yupo nafasi ya ngapi duniani?
Wamemfunga Makao.
Yupo nafasi ya ngapi duniani? Hani jana sasa umetwanga maji kwenye kinu. Haupandi wala ushuki, umemfunga yule umebaki pale pale.
Kwa Nasoro itaka tucheze na Brazil.
She wangu, kaangalie shirikisho la Zambia. Sisi, mimi ninachosikitika sehemu moja. Sisi 2027 sisi tunaandaa mashindano. Si ushaelewa? Nchi nyingi zinazoandaa mashindano zinakuwa kali. Haziwi nyepesi. Si ushaelewa? Haziwi nyepesi. She wangu, kwa hiyo sisi tunaandaa mashindano, unaenda kujipima na wale? Ndio unaenda kujiandaa na wale? Wale wa jana? Ndio unataka hapa uje utetee kombe hapa libaki?
Wanajulikana na FIFA lakini
She wangu, shirikisho hawezi kutuwekea timu ya taifa ile. Hawawezi, wanatuzingua.
wewe Nasoro, wale wanajulikana na FIFA ndio maana wapo kwenye kalenda.
She wangu, wale wapo mbali sana kwetu sisi. Sisi pale hakuna tulichoenda kukiokota.
Bwana Nasoro,
Babu, Zambia wameenda kucheza na Ufaransa. Zambia wamecheza na Ufaransa. Kwa nini wamecheza na Ufaransa? Wanataka viwango vyao vipande. Kwa hiyo sisi tunaenda kuwapandisha watu. Sisi tumeenda Rwanda kwenda kuwapandisha watu. Hili hatuwezi kuwachekea na hili hatuwezi kulifumbia macho. Sisi tunataka kuitetea nchi yetu. Kama wao wapo kimagumashi magumashi, basi watupishe.
Nasoro una wasiwasi na ubora wa timu yetu ya taifa?
Nina wasiwasi na nina wasiwasi mkubwa hapa tutakuwa wagawa pointi 2027 kwa mechi hizi wanazoenda kuzicheza za kiuniuni.
Tutakuwa wagawa point 2027. Kama tunataka kweli 2027 tufanye ukweli, tukaombe mechi za kimataifa za ukweli.
Mfano timu kama zipi tuorodheshe Nasoro?
She wangu. Ita Ufaransa, unaogopa kufungwa nini? Ita Spain, ita Misri, ita National, ita Morocco, sawa, ita Kameruni, ita Senegali.
Bwana. Morocco aje tena. Bwana.
Hao hiyo ndo miamba ya Afrika. Wewe unaenda wale jana umeenda kujipima nini? Au unaenda kuiangalia timu yako kitu gani pa?
South Africa, Zambia hatufai.
Nani?
South Africa na Zambia.
Sawa, muite, sio wale. Sio wale wa jana au wale wa juzi, sio wale.
Wala
Hapo wachezaji eti wanaenda kufunga wanashangilia, unaenda kushangilia kwa funga wale.
jana hawajashangilia bwana Nasoro.
Kuna Tanzania wengine wanashangilia wanavyoziwa kwenda kuwafunga wale.
Kwa mashabiki ambao wameshangilia ushindi wa jana Nasoro, wewe unawachukulia.
Akili zao karatasi.
Ah bwana.
Mashabiki yoyote aliyoshangilia ushindi wa jana timu ya taifa, akili yake karatasi. Mimi siwezi kushangilia hivi kiuniuni.
Kwa jana
Itapofanya vizuri tutaisupport, itapofanya vibaya tutazungumza.
imefanya vizuri.
Vizuri gani umemfunga nani, upo nafasi ya ngapi?
Mbona juzi Nasoro timu ilifungwa hujazungumza?
Niliongea. Kuna baadhi ya media niliongea. Huu ni wanatuletea. Na hizo klipu zipo.
Sasa Nasoro, kama wajuzi yule kakufunga, unamtaka Ufaransa kwa
Wewe yule katufunga kaenda kufungwa na Rwanda chuma 4. Wewe unaona siku na nini?
wale walipata bahati tu Nasoro.
Bahati ya gani bwana? Bahati kwani tusipate sisi kila siku wapate wenzetu? Hiyo bahati tupate, wale wapate wenzetu tu. Sisi hakuna hata mwaka tunaopata bahati.
Kwa Nasoro wasiwasi,
Bado hatupo tayari. Babu Ali, mashindano yanachezwa ndani ya ardhi yetu 2027. Bado hatupo tayari kwa upande wa shirikisho. Upande wa serikali tunaona jitihada zao wanazozifanya. Upande wa shirikisho bado hatupo tayari. Tutakuja kuwa wasindikizaji. Sidhani kuona timu ya taifa kwenda kufanya vizuri kwa kipindi chetu sisi, labda tukifa.
yani kwamba kufanya vizuri. Kwani
Kwa jinsi inavyoenda, kama ikifika wakibadilika nitakwambia wamebadilika. Kwa jinsi wanavyoenda na jinsi wanavyocheza mechi za kirafiki kwa wakati wetu sisi huu, sioni kuona timu ya taifa inaenda kufanya vizuri.
Nasoro, mategemeo yako pengine sasa kwa wewe unavyoona labda shirikisho wewe unadai halipo serious. Wangekuwa serious, mategemeo yako katika AFCON ulikuwa unaiona wapi Stars?
Ewa.
Yaani au wewe malengo yako uliyowekea Stars ni yapi?
Kwanza hata uhitaji wenyewe unaitwaga sana kimagumashi. Uitwaji wenyewe wa wachezaji inakuwa sana kimagumashi.
Uitwaji nini?
Sisi tungekuwa tayari ya mashindano haya. Kuna mashindano yanachezwaga ya vijana wanafanya vizuri. Hiyo wale watoto wakishaanza kufanya vizuri uwaone tena. Kuna watoto waliendaga kuchukua kombe Brazil, unakumbuka? Mpaka leo wapo wapi? Wangekuwa wale wamewekwa. 2027 tunaenda kutetea. Wewe uone kwa tunatetea? Hauwezi kwenda kufanya vizuri kwa kukurupuka. Senegal. Unaona wale kina Sadio Mane sio kina nani? Wale walilelewa, wakatolewa wakapelekwa Faransa, wakakaa. Baada ya kurudi wanakuja kuleta changamoto. Mpaka leo hii wanataka kudhulumiwa. Babu Ali, hakuna mpira duniani mafanikio yani ulale kama eti ulale umeota nafuata mafanikio ukapata mafanikio. Kwenye mpira hakuna.
Hiyo hata kwenye maisha ya kawaida ukilala mafanikio unayasahau.
Hakuna. Kwa hiyo wasije kutaka kutudanganya. Sioni hata 2027 sisi kwenda kufanya vizuri, sioni.
Kuna makundi, kuna robo finali, nusu finali, finali. Wapi unatuona? Robo.
Hata hayo makundi yenyewe mimi sioni kwamba tunaenda kufanya vizuri. Babu Ali, awamu ya kwanza kuingia unaambiwa waliingia mwaka 80. Sawa? Walimfunga mtu wa mwaka 80. Kwenye mashindano leo kumfunga mtu? Hawajawahi. Sisi tumecheza mara tatu hapa, tumemfunga mtu. Kwa hiyo mwaka 80 na sasa hivi tumekosana nini?
Mwaka huu pengine timu kapewa Miguel Gamondi, inawezekana. Tumeona hata vijana walianza kuwaita.
Kwani Gamondi mara yake ya kwanza si tumeenda naye kule? Tukasifia kutoka eti tumetolewa, tukasemaje tumejitahidi. Kuna kujitahidi umetolewa? Hakuna kujitahidi, tumetolewa.
Quality tulizokutana nazo lakini
Quality sasa sisi tutakuwa quality lini? Kama kila siku tukienda quality tunazokutana nazo, sisi tutakutana nazo quality lini? Sisi tutakuwa quality lini? Tuseme leo tumecheza na quality wenzetu. She wangu, nchi ina miaka mingapi?
mingi sana.
Si mingi. Kila siku sisi tunatuambia bado tayari tutakuwa lini? Kila mwaka tukienda tukirudi tunajiandaa.
Nasoro,
Kila mwaka tukienda tukirudi tunajiandaa. Tutakuwa tayari lini? Madagascar kawaangalie. Sina Madagascar watu wengi hapa.
sisi tuko wengi.
Kwa nini Madagascar wanafanya vizuri kuliko sisi? Shida iko wapi?
Basi bila shaka Nasoro kwenye hilo utakuwa umesikika, nadhani yatafanyiwa kazi bwana Nasoro.
Sawa kama watasikiliza, lakini mimi najua yataingia huko atatokea huko.
Kwa nini?
Sisi tunajuana. Babu Ali, ukija kuangalia shirikisho kuna madudu mengi. Watu wanaogopa. Sasa hivi shirikisho wamefungua biashara ndani ya mpira.
Ila mashabiki wa Yanga hamjawahi kuikubali shirikisho.
Ikifanya vizuri tutasema vizuri. Babu Ali, wanafanya biashara mpaka sasa hivi. Ukichukua Simba na Yanga faini walizopigwa milioni 50. Haja timu zingine. Masaa 72 ukichukua Simba na Yanga tu faini ligi tokea ianze. Na wachezaji wao mpaka sasa hivi unapata milioni 50 kabla zingine.
Wale shirikisho bodi ya ligi.
Bodi ya ligi nani? Bodi ya ligi ipo chini ya nani?
Ya shirikisho.
Sasa utawataja nani? Kwa hiyo hao shirikisho kama hili sio zuri, wamelifanyia kazi gani? Mpaka sasa hivi ukichukua Simba na Yanga wamekusanya milioni 50. Hii milioni 50 wanazopiga faini za watu zinafanywa nini? Tunajua. Kuna siku tulisomewa mapato na matumizi kuhusu hizi watu wanaopigwa faini. Na mwaka huu masaa 72 na bingwa. Yaani masaa 72 watapata hela nyingi kuliko bingwa wa Tanzania. Babu Ali nakwambia
Kwa kamati ya masaa 72 itapata hela nyingi.
watapata hela nyingi kuliko bingwa wa Tanzania. Na faini kwa nini inapigwa vilabu? Wao hawapigwi faini. Wao hawakosei. Kuna makosa mangapi wameyafanya? Babu Ali, masaa 72 wanazungumza goli la Selemani Mwalimu halali, si ndio? Refa akakataa goli offside. Sawa. Rais wa shirikisho anasema wale waliosema goli halali wamefanyaje? Wamekosea. Tumsikilize nani? Maana hao wote watatu hawaeleweki. Haya, wanaadhibiwa na nani hawa? Maana wamekosea, kila mtu anaongea kauli yake haeleweki. Wanaadhibiwa na nani? Tukikwambia kwenye shirikisho kuna madudu hapo mengi, Babu Ali, usiseme tutaongea mengine atakuwa shida. Babu Ali ndo nchi peke yake. Ndo nchi peke yake mpaka leo mfungaji bora ligi hii hajapewa zawadi yake. Mwaka gani? Na mpaka kama ligi. Ndo nchi peke yake hii.
Mfungaji bora kwa nani? Jean Chezaua.
Yuko wapi? Yupo kwenye ligi yetu. Kapewa zawadi yake mpaka leo.
Yuko CR Belouizdad.
Kapewa zawadi yake mpaka leo. Mpaka leo sisi tunamjua MVP aliyopita nani? Mpaka leo sisi tunamjua kocha bora nani? Timu bora nani? Shehe wangu, shirikisho na madudu.
Kwa kanyagia Nasoro.
Sio kukanyagia. Ikifika wakati tuongee ukweli Babu Ali. Inauma na inasikitisha. Yaani hii inauma na inasikitisha Babu Ali. Hakuna ligi yoyote, nchi yoyote imeisha. Yaani mfungaji bora hajapewa zawadi yake zidi ya ligi yetu. Hakuna. Tuwaulize swali. Mdhamini hajatoa hela? Kama mdhamini katoa hela, hela iko wapi? Kama imefanywa mambo mengine tumeambiwa. Wanaadhibiwa na nani?
Eba, tumezungumza mambo mengi sana na Nasoro hapo na umesikia kile ambacho amekisema kwa upande wake. Yanga ubingwa lazima msimu huu 2025-26. Kikubwa maoni yako ya msingi sana, sisi tukiwa wawili mimi na Nasoro, wewe ni watatu ambaye maoni yako yaachia hapo chini, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tunakukaribisha sana kwa msimu huu wa Pasaka kupata huduma bora katika matawi yetu yote J&R Mtita Unisex Saloon. Wala usiogope vioo, wala usiogope muonekano wa saluni zetu. Pita kwenye page yetu ya Instagram JR Mtita TV, utaona huduma bora ambazo tumeziposti pale za J&R Mtita Unisex Saloon katika matawi yetu yote sita. Lakini pia tuna saluni za kike ambazo zinapatikana pale Mikwambe Maliasili na pale Mtoni kwa Azizi Ali kwa huduma bora kabisa za kutengeneza nywele kwa akina dada, yani kusuka mitindo yote ya nywele, wale ambao wanapenda kubodry nywele zao, kushonea weaving, wanaopenda mionekano ya kucha yao kidogo kubadilisha, kubandika kope, zote kwa bei nafuu zinapatikana. Lakini katika saluni zetu za kiume zote utapata huduma ya kunyoa nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania, kuosha ni bure kabisa. Lakini kuna huduma nyingine kama kupaka black, kuna huduma za wale ambao wanapenda style tofauti za nywele, kupaka bleach, pedicure, manicure, steamer, facial, zote kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Tembelea Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. E bwana, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu?
Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo fasta kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.